Wa Gospel Ministry. Niko hapa tuongee maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Isaiah 55. Kichwa yake ni Invitation to the Lord's Salvation. Invitation to the Lord's Salvation. The Bible says in verse 1, "Is anyone thirsty? Come and drink. Even you have no money, come. Take your choice of wine or milk. It's all free." Number 2, why spend your money on food that does not give you strength? Why pay for food that does you no good? Listen to me and you will eat what is good. You will enjoy the finest food. Verse 3. Come to me with your ears wide open. Listen and you will find life. I will make an everlasting covenant with you. I will give you all unfailing love I promised to David. For see how I used him to display my power among my people. I made him a leader among the nations. Mark 5. You also will command nations you do not know, and people are known to you will come learning to obey. This is the Lord Jesus Christ speaking unto you. He is telling you to come unto him without any money. The salvation, wokovu alikupatia bure. Anasema tulipewa bure na sisi tupeane bure. Jesus Christ give you free salvation. He is telling you, come, take your choice. Why spend your money? Kwa nini utumie pesa yako na pombe ambayo inakuharibu, inaua watoto wetu? Kwa nini utumie pesa zako kwa kufanya mambo ya usharati na mambo ya shetani, baadaye inakuletea shida? Our Lord is telling you to come. He is going to give you free salvation in the name of the Lord. The Bible says very well, listen to me and you eat what is good. You will enjoy the food of the Lord. Ukisikia sauti ya Mungu, you are going to enjoy and you are going to live long with happiness. Sadness will going to disappear upon your life if you obey the voice of the Lord. The Bible continues saying, come to me with your ears wide open. Wacha hii inasemekana tusikie cloud. Hii hatutasikiliza cloud, hii tutasikiliza sauti ya Mungu na ndiyo itakusaidia. Sasa ukisikia cloud mahali mapepo na wachawi na waganga wako, utachanganya, watakuletea shida, utakuwa mtu mubaya. But when you listen unto the voice of the Lord, you will going to benefit. Nimekuja na ujumbe wa kukuambia, come and listen unto the voice of the Lord. Do not listen unto the cloud anymore. Hii dunia imejaa mapepo, imejaa kisilani. Lakini when you listen unto the voice of the Lord, you are going to benefit in the name of Jehovah. The Bible says very well, number 4, see how I used to display my power among my people. Israel wakati walikuwa natembea wakafika Red Sea, Mungu akatumia nguvu zake kukawa na njia in the Red Sea, wakapita katikati. And the Lord your God is telling you, yeye ndiyo njia, kuja akutengenezee njia. Biashara yako imeanguka, hiyo magonjwa imekusumbua, umefika mwisho, umetumia pesa hospitali, pesa yako na hospitali saa haifanyi kazi, pengine yako imesambaratika, na Mungu anasema kuja and I will display my power upon you. The power of God is ready to enter unto you, and you are going to get healed. You are going to get salvation. You are going to be rescued by the mighty power of God in the name of the Lord. Verse anasema, you will also command nations you do not know. Utacommand the nations. Utawaambia kitu na watafanya, hata wale watu hawakujui, because when the power of God is upon you, it is that power which you are going to operate upon your life. Utakoma na watu ambaye wajui watakuja kutoka kwa mataifa yote na watanyenyekea mbele zako. Niende kumalizia mstari wanasema, seek the Lord where you can find him.
Call on him now while he hears. Seek the Lord. Tafuta Mungu siku ya leo wakati anapatikana. Iko siku utatamtafuta umukose. Anaendelea na kusema, "My thoughts are nothing like your thoughts, says the Lord, and my ways are beyond anything you could imagine." Akili zetu sio za Mungu. Mungu akisema kuja, mimi najua your future, your life. We have to obey it so that we can able to be blessed by the Lord. Give your life to Jesus, and He's going to empower you with His spiritual power. He is going to make you rich. He is going to make you honored. Many people will come to hear you giving the testimony of the Lord, giving the words of the Lord, praying for them so that they can able to be rescued in the name of the Lord. Wacha nikwambie, hata mimi iko wakati sikukuwa mtu, niko wakati nilikuwa mlevi, nikasikia sauti ya Mungu, nikasikiliza serikali ya mbinguni. Kama nilikuwa nikisikiliza at ground, ningeangamizwa na hiyo ground. But when I listened unto the voice of the Lord, nikaokolewa, nikashikana na watu wengine, nikawapatia neno la Mungu, wako na nguvu, wameokoka. Hata ninashukuru Mungu, juzi walikuwa hapo kwa hii studio yangu na wakatoa wimbo, na ukienda kwa YouTube utaiona Emmanuel Gospel Ministry Choir. Hiyo hawa watu naona wakiimba wametoka mbali, walikuwa walevi, walikuwa waganga, walikuwa wametembea kila pahali, lakini wakati walitii na kusikiliza sauti ya Mungu wamekuwa gospel singers